Unapokuwa mtii, Mungu anakupigania. Hivi jamani, kwa mfano unaye mtoto, yule mtoto kila unachomwagiza anakifanya. Huyo mtoto atakuwa anapigwa mara kwa mara viboko, lakini pia wewe utamfurahia. Hata ukiona labda anacheza na wenzie pale, afu ukamkuta analia ghafla, unajua huyu ni mtiifu, nini kimemtokea? Kwa ndivyo hata sisi huku tunapokuwa watii mbele za Mungu, Mungu anatupigania hata tunapokutana na mabaya, hata tunapokutana na changamoto, Mungu anasimama upande wetu kututetea. Inawezekana kuna mahali ambapo unakutana na vita kubwa, lakini unapokuwa mtiifu mbele za Mungu, Mungu anaruhusu mkono wake kukutetea na kukupigania katika changamoto ambayo unakuwa unapita nayo. Kwa hiyo amua kutii maagizo ya Mungu na maelekezo ambayo unapewa na watumishi mbalimbali. Haijalishi nani anakwambia. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia, tufungue kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 7, Yeremia sura ya 7 mstari ule wa 23. Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Anasema nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Lakini yeye asemi kwamba mimi nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtakuwa watu wangu, pale ambapo hujatii. Mpaka pale saa ile unapoamua kufanya nini? Kutii, ndipo Mungu anaanza kutangaza. Ndio maana nikasema Mungu anakupigania. Kwa hiyo chochote ambacho kinataka kuja kinyume na wewe, kwa sababu tayari Mungu ameshakutangazia wewe kwamba wewe ni wa kwake, saa hiyo Ibilisi hana nafasi yoyote ya kuweza kukudhuru kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuanzia mkono wa Mungu unazidi kuwa pamoja na wewe ili kukutetea, ili kukupigania, ili kukushindia, ili kukutoa kunako majanga mbalimbali. Kwa unachotakiwa wewe ni kukubali na kutii katika kile ambacho unaelekezwa au unafundishwa. Kinyume na hapo, katika mwaka wa kufanya mapenzi ya Mungu bado hautaona matokeo yoyote. Utaisha mwaka huu, utaingia mwaka mwingine, utasema tu, utaanza kuhesabu tu, mwaka ulikuwa mwaka wa kumiliki, ulikuwa mwaka wa kufanya mapenzi ya Mungu, lakini bado hakuna badiliko lolote katika maisha yako, kwa sababu kinyume cha mtu kutii ni kuasi. Maana usipokubali kuwa mtii, wewe ni muasi. Inawezekana katika Biblia imesema kwamba usiibe, usizini, usiseme uongo. Unaposema uongo, ina maana wewe tayari ni muasi, kwa sababu umeasi agizo na sheria uliyopewa. Kwa tayari umeondokana kwenye nini? Kwenye utii. Kwa unapoambiwa usiibe, ina maana wewe inabidi uache kufanya nini? Kuiba. Usiseme uongo, ina maana inabidi uache kufanya nini? Kusema uongo. Kwa unaposema uongo, wewe sio mtii, kwa hiyo umeasi. Kwa hiyo kuasi sio lazima mtu labda tunasema eti kahama kanisa. Inawezekana hata wewe kufanya dhambi ni kuasi, kwa sababu umeenda kinyume na maagizo na sheria ya Mungu. Umeyakataa maagizo ya Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa wewe kwa kuwa umetenda dhambi, Mungu anakukataa, kwa sababu anajua walio wake wanasikiliza sauti yake. Kila kondoo anajua sauti ya nani? Ya mchungaji wake. Sasa wewe kama ni kondoo, mbona mchungaji alikuelekeza 1 2 3 ukuisikia sauti hiyo? Ina maana mtu yeyote ambaye yuko kinyume na maagizo ya Mungu, huyo ni muasi. Mtu yeyote asiyetii maagizo ya Mungu, huyo ni muasi. Umeagizwa mangapi hujayafanya? Umeelekezwa mangapi hujatenda? Na wakati mwingine inawezekana umeweka hadi jeuri, umeweka kiburi. Kwa hiyo katika kutokutii madogo madogo ambayo Mungu wakati mwingine anayaelekeza au watumishi wanaelekeza kwa habari ya Mungu, unapofanya ina maana wewe unakuwa kinyume na Mungu. Sasa je, kama upo kinyume na Mungu unaweza ukafanikiwa? Ndio maana unaweza ukaona watu ndani ya kanisa Wako miaka mingi sana lakini hawabadiliki kwa sababu wamemchukulia Mungu kwa mazoea. Hawakubali kusikiliza. Wewe jitazame, siku ulipookoka, ulipoamua kufuata Mungu, kufuata sheria za Mungu, kila ulichokuwa ukiambiwa ulikuwa ukitenda. Lakini baada ya miaka kadhaa, ushakaa katika wokovu kwa miaka mingi, kila agizo unalopewa wakati mwingine unasema tushazoeaga kusikia. Lakini je, Mungu anakutazamaje? Ndio maana unaweza kuwa katika wokovu kwa miaka mingi, lakini ndani yako huna Mungu kwa sababu hutii maagizo ya Mungu. Lala unaanza kuota unakimbizwa na ng'ombe, mara si unaota upo kule kwenu, mara si unaota huko sijui wapi, unaota vitu fulani vinakushambulia kwa sababu tu ya kutokutii maagizo ya Mungu. Kwa sababu kuna vitu vingine ungeshinda endapo kama ungetii maagizo ambayo Mungu anakupa. Lakini umeshindwa kushinda kwa sababu tu utii, ufanyi. Tusome ile Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi na kuisafisha mioyo yenu.
Anasema basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unapomtii Mungu, maana kwamba unaruhusu Mungu awe karibu na nani? Na wewe, si ndio? Lakini unapoacha kumtii Mungu, ina maana upo karibu na Basi mtiini Mungu, mpigeni nani? Shetani. Anasema kwa maana utapoamua kumkaribia Mungu, Mungu atakuwa karibu na wewe. Na unapoamua kumtii Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kwa nini wakati mwingine unaota vitu vibaya? Ni kwa sababu wewe inategemea upo karibu na nani. Kwa nini unakutwa na majanga mengi? Kwa sababu upo karibu na nani? Kuna ule usemi wa Kiswahili wanasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Sababu uko mbali na Mungu, unaweza ukajikuta hata yale yanayotokea katika maisha yako ni kwa sababu ya ule umbali ambao umeweka kati yako na nani? Na Mungu. Kwa hiyo wewe mpendwa, amua tu kutii ili Mungu azidi kuwa karibu na wewe. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Ukiwa mtu wa kutii, ni rahisi sana wewe kuingia katika ufalme wa Mungu. Ukiwa mtu wa kutii, utaingia katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Kile kitabu cha Mathayo 7 mstari ule wa 21 hadi wa 23. Ukiwa mtii utaingia katika ufalme wa Mungu. Anasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ufalme wa nini? Wa mbinguni. Bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba wapi? Yangu aliye wapi? Mbinguni. Kwa sababu kumwita Bwana Bwana sio tiketi ya mtu kuingia katika ufalme wa mbingu. Anasema bali yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako? Inawezekana ni kweli. Hata hapa sasa hivi ukiwa kule mtaani kwako unasema Yesu asifiwe, lakini siku hiyo unaweza ukakataliwa, huyu si wangu, kwa sababu hakunitii sheria yangu, hakuyafanya mapenzi yangu. Kwa sababu kusema Bwana au kumwita Yesu sio sababu ya kumfanya mtu aingie wapi? Mbinguni. Kwa sababu pia kuna baa Yesu. Bali ni kuweza Kutii maagizo ambayo Mungu anaagiza kuweza kuyafanya. Ukiendelea nakwambia, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Ibilisi anayo miujiza ambayo anaifanya. Kwa hiyo kufanya miujiza mbalimbali, kutoa huduma mbalimbali, sio tiketi ya wewe kwenda mbinguni. Na Biblia imesema kwamba, anasema mimi nitawakataa, nitawaambia mimi siwajui ninyi. Hivi unaonaje? Umefanya miujiza sawa, lakini mbinguni huendi. Umeombea mapepo lakini mbinguni hauendi. Inawezekana umekuja hadi kanisani lakini mbinguni huendi. Wewe unaionaje? Kwa sababu kuyafanya hayo sio sababu, lakini je, unalitii neno la Mungu? Unatii maagizo unayopewa? Inawezekana hata askofu amekupa agizo fulani, bado umetoka umeenda kunungunika. Ini askofu kazidi kila siku, yani. Kuna vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe vinakukwamisha kwa matendo yako, kwa yale ambayo unayafanya, vinasababisha mbingu ikukasirikie. Inawezekana wakati mwingine kuna agizo ambalo limetolewa, ndio maana kitu huwezi kukifanya, wewe kaa kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna jambo kwa wewe ulimudu, inabidi utulie, utafute namna gani ya kuweza kufanya. Sasa anasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo Mungu anakuhesabu kwamba unaposhindwa kutii maagizo, anakuhesabu kama ni muovu. Kwani manabii wa uongo hawatoi pepo? Hawaombei watu wakapona? Si wanaomba? Lakini bado Mungu anakuambia sikujui. Ni kweli ulitoa pepo, lakini sikujui. Hata kina Petro na Yohana wakati wameambiwa nendeni mkashuhudie, wakaenda huko wakaombea watu mapepo yakawatoka, wakarudi kwa kelele za Mungu, wanasema Bwana, hata mapepo yana nini? Yanatutii. Lakini haikuwa tiketi. Mungu bado Yesu alivyomjia yaani hakufurahia kile ambacho wao walikuwa wanashangilia, kwa sababu hakuona kile ndio sababu ya wao kwenda wapi? Mbinguni. Ndio maana akawaambia hivi, msifurahi kwa kuwa mapepo yanafanya nini? Yanawatii. Furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Fungua kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari ule wa 2 mpaka wa 5.
Kwa kuwa mnajua ninyi maagizo gani? Kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuwa mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wamjuao.
Anasema kwa kuwa ninyi mnajua ni maagizo gani tuliowapa kwa Bwana Yesu. Kwa kuwa ninyi mnajua maagizo gani tuliowapa kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Akasema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Maana ya kwamba ulipookoka wewe ulitakaswa, lakini baada ya wewe kuokoka, baada ya kutakaswa sasa, Biblia inataka kwamba uepukane na yale yote yasiyofaa. Hapo ukasema tu uasherati, lakini inawezekana wewe umeokoka bado ni mwasherati. Anasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake. Kuna mtu ambaye hauwezi mwili wake hapa? Kuna mtu ambaye hajui kuuweza mwili wake? Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Sisi baada ya kuokoka, miili yetu sisi ni hekalu ya nani? Ya Roho Mtakatifu, si ndio jamaa? Si ndio?
Kwa kama miili hii ni Roho Mtakatifu, ina maana Roho Mtakatifu anakaa ndani. Ndio maana unapokuwa unasema nipe na Roho wako Mtakatifu. Kama mwili wako wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, ina maana kwamba Mungu anaishi ndani yako, kwa sababu Roho ni utatu, si ndio? Ni nafsi tatu ya tatu ya Mungu, si ndio jamani? Sasa kama ni nafsi ya tatu ya Mungu, ina maana kwamba wewe ndani yako Mungu anaishi. Sasa je, swali la kujiuliza, kama ndani yako Mungu anaishi, inakuwaje wewe unafanya dhambi? Inakuwaje wewe si mtakatifu? Watu wengi wanapenda kusema hauwezi kuwa mtakatifu ukiwa duniani. Si ndio wapendwa? Naona naamini hivyo. Inawezekana kwa 100% kabisa au 200 kuwa mtakatifu ukiwa hapa duniani. Kwa sababu lazima ujiulize utakatifu ni nini. Kama wewe umeokoka, ina maana kwamba lazima uepukane na vitu ambavyo kwako wewe unaona Mungu amekataza au Biblia inakataza. Inabidi uanze kutembea katika utii wa kutii maagizo na sheria ambazo Mungu ameziweka kwa mtu ambaye ameokoka. Kwa hiyo unapoenda kinyume na taratibu na kanuni ambazo Mungu ameziweka kupitia neno, maana ya kwamba wewe kinyume na Mungu. Kwa hiyo kama upo kinyume na Mungu, ina maana ya kwamba upo karibu na Ibilisi. Anasema si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Ina maana sisi ambao tumeokoka hatutakiwi kutembea kama mataifa wasiomjua nani? Mungu. Wale wana mienendo yao na sisi tuna mienendo yetu sawa sawa na Mungu anavyotaka tuenende. Kwa tukikiona wewe ambao umeokoka unaenenda kinyume na maagizo na taratibu za mtu ambaye yuko na Mungu ndani yake, ina maana moja kwa moja haina haja ya kuuliza, unajua tu huyu yuko na nani. Kwa hata kama kule kwenye kuna watu ambao hawayafanyi maagizo ya Mungu, hawatendi sawa sawa na sheria za Mungu, unajua kabisa huyu ndo katika yale magugu na ngano ya ziko, kwa unajua huyu yupo kinyume, unajua ni kuishi naye sasa. Lakini ogopa sana usio wewe. Unapoamua kuwa mtii mbele za Mungu, Mungu anakuhesabu kuwa ni rafiki yake. Unakuwa rafiki wa Mungu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Anasema yeyote anayefanya mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Mungu huyo ndiye anayemhesabu, huyo ndiye rafiki yangu, umbu langu na mama yangu. Kuna wakati katika Biblia Yesu yuko ndani hekaluni, alikuja mama yake nje, si ndio? Wanafunzi wake wakamwambia Yesu, mama yako anakuita, yuko nje. Si ndio? Lakini Yesu akasema kwamba mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaolisikia neno la nani? La Baba yangu. Kwa yeyote ambaye anasikia neno la Mungu na kuyatenda yale ambayo Mungu anaagiza, huyo ndio rafiki wa Mungu. Kwa kama wewe uyatendi mapenzi ya Mungu, wewe sio rafiki yake. Hivi ukiwa na rafiki, si mnakuwa mna nia mamoja, si ndio jamani? Kuna marafiki wengine wanasema huyu ni marafiki walioshibana, yaani hawa hawawezi kuwatenganisha kabisa, kwa sababu ni watu wanaosikilizana pia, wanaojaliana, wanaothaminiana, wanaoheshimiana. Sasa je, wewe na Mungu mnaheshimiana? Mungu anakujali? Mungu anakuwa kama rafiki? Maana Mungu anaweza kuwa baba kwako, lakini huyo Mungu anaweza kuwa bwana kwako. Ndio maana unaweza kukuta hata kuna watoto wengine ni marafiki kwa baba zao, lakini hawezi kuwa rafiki wa baba kama akili yake sio nzuri. Ndio Biblia ikasema mtoto mjinga ni mzigo wa nani? Wa mamaye, akusema wa baba. Kwa baba yeyote anapenda kitu Kizuri. Kwa hata baba yako wa mbinguni anataka wale ambao akili zao wanasikiliza na wanafanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, rafiki wa Mungu. Ndio maana hata katika familia kuna watoto wengine wanakaa na baba zao. Ukiona tu mwanao yuko mbali na baba yake, hawa akimwona baba jua tu kuna tatizo. Kile anachoagiza baba yake hafanyi. Kwa baba anakuwa na hasira naye, anakuwa na ghadhabu naye. Lakini mtoto yote ambaye anapata mapenzi sahihi ya baba na anamsikiliza baba yake, akimwona baba yake atamfurahia na atampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati baba inawezekana anatoka alikotoka, atamchukulia hata zawadi, kwa sababu anajua yule ndo mwanangu anayenisikiliza. Wakati mwingine wazazi mnaweza mkasema baba anabagua. Sio anabagua, anaangalia nani anasikiliza. Hata Mungu wa mbinguni anawapa wale wanaotii na kusikiliza maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema Mungu atasikia maombi yako. Yohana sura ya 9 mstari wa 31. Mungu atasikia maombi. Yohana sura ile ya 9 mstari wa 31. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu. Ndio maana mtu yeyote ambaye tu ameokoka, kwa kuwa anakuwa mtii na mnyenyekevu mbele za Mungu, kila analolisema mbele za Mungu, unashangaa kesho leo anashuhudia, kesho kutwa anashuhudia. Unaanza wewe naye kushuhudia shuhudia tu. Si kwa sababu anashuhudia, kwa sababu ameamua kutii maagizo ya nini? Ya Mungu na kufuata sheria za Mungu. Mungu anaposema Mungu nahitaji kitu fulani, anamtendea. Lakini wewe una miaka 50, 20, 15, 5, 7, kila ukiomba Mungu anahisi ni kelele, kwa sababu kuna uovu unaofanya. Inawezekana hata hapa na Tony. Kwa unaanza kunichukulia vile unavyonifahamu. Huyu mbona tuko naye? Lakini Mungu anachokiangalia ni vile wewe ambavyo una kutoka ndani moyo wako kufuata maagizo ya Mungu na kuzitii sheria zake. Na hayo ndiyo mapenzi yake. Kutii mapenzi ya Mungu kuna gharama. Na kuyafanya mapenzi ya Mungu kuna gharama. Inawezekana mwaka jana ulikuwa mwaka wa kumiliki, si ndio? Si ndio? Lakini ili ukae kwenye nafasi, anasema kaa kwenye nafasi ili umiliki, si ndio? Lakini hauwezi kumiliki kama wewe mwenyewe umemilikiwa na adui. Anasema Biblia inasema ili uweze kuviteka vitu vya mtu mwenye nguvu, lazima kwanza ufanye nini? Umfunge yule mwenye nguvu, ndipo uteke vitu vyako. Kwa hiyo huwezi kumiliki kama umemilikiwa. Kuyafanya mapenzi ya Mungu kuna gharama. Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wa kulipa gharama. Kwa kuna vitu vitatokea ambavyo moyo wako muda mwingine kufanya unaona ni maumivu, lakini ndio mapenzi ya Mungu. Kwako wewe utaona ni kuteswa, lakini ndio mapenzi ya Mungu. Kwa wewe unasema kwamba hivi vitu sikuvizoeaga, tulishazoeaga hivi, lakini haya ndio mapenzi ya Mungu.
Anasema tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu, tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kwa hiyo usipoyafanya mapenzi ya Mungu, ni vigumu sana wewe Mungu kukutumia. Ili Mungu aweze kukutumia, lazima uruhusu na ukubali yeye akuongoze, uchukue nafasi. Yaani ile kuna wimbo mmoja anasema hivi, anasema Mungu akichukua nafasi ndani yako, ina maana kwamba wewe anakufanya kuwa wa kwake. Akikufanya kuwa wa kwake, ina maana kwamba ataanza kukutumia si vile wewe unavyotaka, bali yeye anavyotaka. Kwa hiyo Mungu, unapoamua wewe kuyafanya mapenzi ya Mungu, ni sawasawa na kumwambia Mungu akuongoze au achukue nafasi katika maisha yako. Maisha yako ayatawale wewe. Maisha yako ayamiliki wewe. Kwa kuanzia saa hiyo ambapo Mungu anaanza kuyamiliki maisha yako, utaanza kuona mabadiliko. Kuna vitu ambavyo zamani huenda ulikuwa ukifanya. Kwa hiyo kuanzia saa hiyo unapoamua Mungu, nataka mimi niyafanye mapenzi yako, ina maana ya kwamba kuna hivyo vitu lazima ukubali kuachana navyo, ili kama kuna magonjwa yaondoke, ili kama kuna vizuizi vya usifanikiwe viondoke na vikuachilie, ili uweze kufanya nini? Kufanikiwa. Ndio maana hata Yesu hapa duniani hakuyafanya mapenzi yake, bali aliyafanya mapenzi ya nini? Ya Baba yake wa mbinguni. Kwa mateso ambayo aliyapitia, yangekuwa mapenzi yake, Baba, kikombe hiki kifanye nini? Niepuke. Kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu kuna maumivu, lazima uyakubali kuyapitia. Nje ya hapo utoweza kuyafanya mapenzi ya Mungu, utayafanya mapenzi yako. Chochote kile ambacho unaona katika hiki ninachokifanya Mungu anahusika juu ya hiki, hayo ni mapenzi ya Mungu. Lakini ukiona unachokifanya Mungu hahusiki, hayo sio mapenzi ya Mungu. Inawezekana upo kazini, lakini je, kile unachofanya Mungu anahusika? Kama unaona kabisa kipo kinyume na mpango wa Mungu, ina maana hayo sio mapenzi ya nini? Ya Mungu. Kwa sababu mapenzi ya Mungu ni katika chochote ambacho Mungu anahusika nacho, hayo ni mapenzi ya Mungu. Na kuyafanya mapenzi ya Mungu ni kuyakataa mapenzi yako wewe. Ukisali ile sala Baba yetu anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi? Kama huko mbinguni, si ndio? Ina maana lazima ukubali mapenzi yako wewe yafanye nini? Yavunjike, ili Mungu achukue nafasi. Lazima ukubali kufinyangwa. Kwa unapokubali mapenzi yako wewe yavunjike na mapenzi ya Mungu yafanyike, ina maana unamruhusu Mungu kutembea na wewe. Unamruhusu Mungu juu ya maisha yako aweze kukuongoza. Unamruhusu Mungu juu ya maisha yako aweze kutawala. Unamruhusu Mungu juu ya maisha yako aweze kukumiliki. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Lakini unapoona unafanya kinyume au unaona hichi anachokifanya Mungu hapa husiki, hayo sio mapenzi ya Mungu, ni mapenzi yako wewe. Na kama sio mapenzi ya Mungu, ina maana wewe upo kinyume na nini? Na Mungu. Na kuna mahali akasema, nikaribieni nami nitafanya nini? Nitawakaribia ninyi.
Kila mahali Mungu ametoa mwaliko. Na mwaliko wake mkuu ni kwamba pale ambapo kati yako wewe na yeye mna mahusiano, na yeye anaruhusu uhusiano wako na yeye miongoni mwao muwe pamoja. Lakini pale ambapo wewe unakuwa umeondoa uhusiano baina yako wewe na Mungu, yeye anakuacha. Ndio maana nasema kwamba kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyopaswa kufanya nini? Kuyafanya. Ina maana Mungu akikuacha, uharibifu unatokea juu ya maisha yako. Na utatenda mambo kwa shauri lako, sio lake. Na ndio unaweza kuona hata kuna watumishi wengine, mtumishi kashaharibikiwa. Sio kwamba kaharibikiwa, ina maana Mungu amemwacha, anajikuta anaenda yeye kama yeye. Na hakuna kitu kigumu katika maisha kama Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu akiwa mbali na wewe, hata uwepo wake hauoni. Na inawezekana kabisa unasema unamtumikia Mungu, kwa sababu katika kumtumikia hakuna kusikia maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mambo mawili. Kuna kumtumikia Mungu na kutumikia mtu. Kama umejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, hata kama utakuwa unapitishwa katika mazingira magumu, hautaona maumivu, utaona lile kusudi na yale mapenzi ya Mungu ambayo unayafanya. Lakini ukiwa unamtumikia hata mtu, moyo wako utaumia, kwa sababu upo kwa ajili ya watu, si Mungu. Kwa hiyo unaweza tu ukajipima na ukajipa majibu mwenyewe kwamba mimi niko na Mungu au niko na nani? Na yule jamaa. Ukiwa na Mungu utajulikana, na usipokuwa na Mungu utajulikana. Ukiwa na Mungu hata wewe mwenyewe utaona uwepo wa Mungu, utaona nguvu za Mungu. Hata unapotembea barabarani, unapokuwa sehemu yoyote, unaona uwepo wa Mungu. Lakini ukiona hauna Mungu, hata uwepo wa Mungu ndani yako haupo. Na utaona mambo ni magumu, vitu haviendi, na wakati mwingine unaona mashambulizi mbalimbali yanatokea katika maisha yako.